Mubaraka kwa familia ya Wispoti TV, Idi Mubaraka kwa wote wapenzi na watazamaji wa chaneli namba 1, hususani chaneli yetu ya michezo. Nipo hapa na Zela Mashuka, Zela Kutuni mimi hupenda kumuita hivyo. Kubwa sasa tunazungumza kuelekea mchezo wao wa hapo baadaye, Young African dhidi ya Dodoma Jiji, wako Idodomia kwa walimadhabibu kule, wanatarajia kupata mvinyo majira ya saa 10 kamili na 90 zitaamua ni kipi kitakwenda kwa Young Africans au kwa Dodoma Jiji. Lakini Mashuka alinongoneza kabla ya kuanza hapa kipindi, akaniambia yeye naye amefurahi zaidi, na furaha yake pengine labda ni kutokana na kile ambacho kimetokea jana pale Kigoma mara baada ya Simba Sports kuondoshwa kwa hatua ya mikwaju ya penalty na Mashujaa. Laurent Lusajo anatangulia, kisha Fred Michael Koblani anatoka nyuma na kusawazisha, hivyo kuamua mchezo huu mlio kwa hatua ya penalty. MZEE wa Mashuka, Zela Kutuni, mambo vipi kaka?
Aise, safi kabisa, kwema.
Kwa masuala ya Idi umeipata vizuri kabisa.
Nimeipata swalama swafi kabisa. Nasema kwamba baadaye karibuni tupate kula sikukuu ya Idi na kunywa sikukuu ya Idi.
Baadaye sio sasa hivi tena.
Baadaye sasa hivi muda bado.
Yaani sisi sasa cha kwetu tukimaliza interview inabidi tukipate kabisa.
Mnaweza cha kwenu mnaweza mkakipata. Baada ya interview mnaweza mkakipata kwa sababu hiyo haisumbui, hii ni alfajiri njema.
Kumbe. Unajua leo mna kibarua pia.
Hamna, si hatuna kibarua. Si tuna mchezo, si tuna mchezo.
Mna kazi. Okay. Mchezo.
Kibarua hatuna.
Okay.
Si tunatoa kibarua hatuna, si tuna mchezo kwa sababu ukiangalia kwamba lokuwepo sasa hivi ni kwamba tuna, yani usimcheke mamba kabla haujavuka mto.
Na mwezi mkamcheka Dodoma kabla mja.
So yani yule alitucheka wakati yeye mwenyewe bado shughuli kumbe anayo. Ukiangalia kwamba sasa ukiangalia kikosi walichokuwa nacho alafu nasema kwamba kikupeleke nusu kikosi cha Mashujaa.
Sasa hapo nawazungumzia kina nani Mashuka?
Kwa sababu kuna watu walitucheka sana. Kuna mtu alifurahi sana akasema kwamba katika watu waliofurahi Ahmed Ally alifurahi zaidi sisi kutolewa katika masuala ya robo finali. Leo sasa tunasema kwamba yeye amepata maumivu zaidi. Yaani kapata maumivu zaidi.
Ameumia zaidi.
Yaani kaumia zaidi kwa sababu ukiangalia robo, yani sasa hivi kikombe yani kikombe kingine hayupo. Yani kama vile kwamba tunaweza tukasema kwamba hawamo.
Wametoka kwenye maumivu wameingia kwenye maumivu.
Wameingia kwenye maumivu zaidi. Sasa hivi wanasema kwamba wamebaki na kombe moja. Sasa hii kombe gani walobaki nalo?
Si ligi kuu bado inaendelea.
Ligi kuu ya Yanga Africa Sports Club.
Ndio utawala wako tayari ushajimilikisha.
Yaani ligi kuu ni ya Yanga Africa Sports Club. Yaani na imani kwa mpaka sasa hivi TFF washaandika jina Yanga Africa Sports Club. Yaani sasa ndio sasa hivi wana, yani ndo udhibitisho upo kwa sababu ukiangalia pointi tulizokuwa nazo hakuna mtu ambaye anakuja kutufikia mpaka tunachukua ubingwa.
Una uthibitisho gani kwenye hilo ambao
Na ndio maana ukiangalia kuna baadhi ya watu wasemaji wamekwambia namba 1 Yanga, namba 2 Azam, namba 3 ndo wanafuata wengine na namba 4.
Kwa hiyo hata namba 2 hayupo tena.
Sasa yani wasemaji washaongea. Namba 1 ni Yanga Africa Sports Club, alafu namba 2 ni Azam, alafu namba 3 ndo watajitafuta huko ni wakina nani.
Design kama Simba inamnyong'onyeza semaji, anakosa sasa cha kuzungumza.
Sasa unafikiri atazungumza nini kwa mfano? Kwa sababu ukiangalia kwanza sasa hivi ukitaka kupata content zaidi, yani watafute wana Simba. Yani ndio utapata, yani kwa sababu ukiangalia sasa hivi, alafu sasa kuna baadhi ya watu naona sasa hivi wameshakuwa mchomeko.
Mchomeko wa nini tena?
Kwa sababu kuna mtu anaitwa Mchome akiongelea Simba wanasema kwamba yule ni Yanga amevalishwa jezi. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuja sasa hivi inabidi wao tuwaite mchomeko kama GB 64 na mwenzake Kisugu na wengine watakaofuata tuwaite mchomeko.
Wanachomekea nini?
Sasa ina maana tayari wameshachomekea kwenye yale maneno ya Mchome kusema kwamba klabu ya Simba ijitathmini, klabu ya Simba kama itaki kujitathmini iachie ngazi.
Okay.
Kwa hiyo ina maana sasa wale
Kwa mwanzo walikuwa hamuelewi nini anazungumza mshikaji.
yani Mchome walikuwa wamuelewa anazungumza nini, lakini sasa hivi ndio imezilishia kwamba Mchome alikuwa anaongea nini.
Okay.
Kwa sasa kama yule ni Mchome, hawa wengine wanaosema kwamba kwa sababu GB 64 nasikia anasema kwamba kama hawataki kujitathmini waachie ngazi, waachie watu wengine waiangalie Yanga jinsi inavyofanya, alafu na watu na sisi ndo tuwe hivyo. Kwa hiyo ina maana sasa hivi washaona kwamba Yanga tuko katika ubora zaidi ya wao, na ndio maana kwamba ukiangalia sasa hivi na wenyewe sasa hivi wamehamia kwa Yanga, wameiacha Simba. Wamesema watathmini, kama hataki kujitathmini waachie ngazi. Kwa hiyo ina maana wale kutoka Mchome sasa wale tunawaita mchomeko.
Kumbe umebadili jina kidogo.
Kidogo tu mchomeko.
Hivi unajua Pacome ilikuwa inatakiwa iwe mali ya Simba ile.
Nani?
Pacome Zouzoua.
Pacome?
Zouzoua.
Lakini haikuwa, ni mali ya Yanga.
Jina lilipelekwa pale ila viongozi sio wakati ya ugumu.
Jina sasa ndio maana ukiangalia kusema kwamba Yanga inafanya kazi katika scout yake, ndio ujue Yanga inafanya kazi. Kwamba unapotia mguu na Yanga, yani unatafuta mchezaji, unaenda kuweka mguu kwa unamtafuta mchezaji fulani, alafu kati ya mguu, yani wewe ujue una chako.
Umekuwa ukimtaja sana Mikoi Kisugu ndugu yangu. Hivi sasa hivi unadhani yupo kwenye hali gani kwenye
Ndio sasa kwanza na imani kwamba unaweza ukafika pale, anaweza kukupiga hata ngumi. Yaani Kisugu kisemsogelee sasa hivi anaweza kukupiga. Kwa sababu utakachomuoji utaona kama vile unampa maumivu zaidi. Kama unamchokonoa. Yaani anaona kama vile unamchokonoa, unampa maumivu zaidi. Kwa hiyo maana sasa hivi unapowafuata mashabiki wa Simba inabidi muwe tahadhari, inabidi muwe mmejiandaa na kaleti.
Lazima upashe
Lazima upae, yaani unapenda kuwafuata mashabiki wa Simba uwe umepasha, unajiamini 99%, afu zingine unamwachia yeye. Kwa sababu unaweza ukamuoje ukamuuliza swala alafu akarusha ngumi. Kwa hiyo inabidi uwe tayari kwa ajili ya kuikwepa ile ngumi.
maumivu wanaopitia ujue ni makubwa.
Kwa sababu maumivu wanayopitia ni magumu, na nishawaambia kwamba watapitia haya maumivu mpaka 2030 mama akiachia madaraka, afu wao ndio kidogo sisi wana Yanga ndio tutaangalia kwamba tumwachie nani, kwa sababu semaji la taifa la dunia liliongeaga likasema kwamba Simba atachukua ubingwa mara 10, lakini baadaye akaja akasema kwamba hawakunielewa, mara 4 wamechukua, mara 6 anachukua Yanga.
Ndo zikamilike 10.
Ndio zikamilike 10.
Kwa hiyo kumbe Yanga ana safari ya hizi kama akifanikiwa hii anakuwa 3.
Yaani Yanga akifanikiwa kuchukua ubingwa inakuwa ni 3 mfululizo. Kwa hiyo tunabaki tunasubiria 3. Baada ya kuzisubiria 3 zizi sasa ndio litakuwa hadi ya Manara. Kwa sasa ndo tunaanza kutafuta sasa za kwetu sasa wananchi, mashabiki tunaanza kutafuta sasa za kwetu kwamba Yanga anachukua ubingwa mara ngapi?
Sasa kwamba muda huo atakuwa wasajili wa Simba Sports.
Wakina nani? Yaani hata wasajili hawezi, hasa wanaposajili Yanga na sajili zaidi ya wao, kwa kupata ubora wa Yanga itakuwa ni ngumu, kwa sababu sisi tunatafuta ubora wa Madrid, tunatafuta ubora wa Barcelona, tunatafuta ubora wa Bayern Munich. Yaani timu kubwa kubwa ndio tunaitafuta Yanga sasa hivi. Kwa hiyo wanapaka kuja kufikia level ya Yanga, ina maana sisi tutakuwa tuko zaidi ya, yaani tuko kwa Madrid kule ndio tunasema, yaani ambao kwamba kwa Tanzania hapa tutakuwa kuna timu ya kushindana nayo. Labda tuite klabu zile za nje ndio tuje kushindana. Kwa sababu ndio level tunayoitafuta ya engineer, ndio level anayoitafuta.
Sasa Kisugu unamwambia nini ndugu yangu?
Kisugu namwambia kwamba yeye avumilie maumivu, kwamba sisi miaka 4 tuliteseka, kwao na sasa wao waendelee kuteseka miaka 6 inayokuja.
Au aje huku
Kwa sababu usajili unaweza kadi zimebaki chache sana za watu ambao wanataka wa nani. Kwa kama atawai anaweza kapata nafasi, kama atachelewa siku 2-3 hizi apata kuta nafasi zimejaa.
kwenye nini sasa zimejaa?
Yaani kwa sababu tunawaita watu waje kuburudika, watu waje kupata raha.
Kwa zile kadi zimejaa.
Bado zipo, yani akichelewa siku 2-3, akichelewa siku 2-3 anaweza akakosa nafasi zimejaa za mashabiki wa Yanga wameshajaa. Kwa hiyo ina maana yeye akakosa nafasi. Kwa hiyo sisi ni wale ambao wanajua wanapata maumivu, yani waje kwetu. Waje kwetu, waje wapate burudani. Kwa sababu ukiangalia sisi leo Dodoma Jiji tuna mkanda. Walioko Dodoma, acha shughuli yako, ikifika muda wa mpira nenda kauje uwanja uangalie burudani. Walioko nje ya Tanzania, nje ya Dodoma, hasa Dar es Salaam na mikoa mingine, nasema kwamba lipia kingamuzi cha Azam ili uweze kuitazama Yanga ya burudani, Yanga ya raha, Yanga ya vikombe, ambayo kwamba burudani itakupa raha maishani mwako. Yaani kama ulikuwa umebakiza siku, ukiwa umebakiza siku 10 kufa, unaweza kuongeza siku 15 au 20 mbele ndio utakufa, kwa sababu ya kupata raha ya Yanga Afrika.
Unajua walivyobeba ngao ya jamii pale Tanga Mkwakwani. Target yao ilikuwa hata mawili yaliyobaki yawe sehemu yao. Ili moja limewaponyoka sasa.
Uzuri tuliwaambia kwamba tumewapa furaha ili mradi kwamba wapate kuwapoza mashabiki wao machungu ambao wameyapitia miaka 2. Kwa hiyo tukasema hii ngao ya jamii tuwaachie wao. Kwa hiyo tutakapoachia ile ngao ya jamii wapate la kuongelea, alafu ndo wajue sisi wana Yanga tunafanya kitu gani na tunafanya jambo gani. Kwa hiyo tushawapa yale maumivu sasa, yani ile furaha tayari ishao. Ukiwauliza na ngao ya jamii wanaweza kukwambia hatuna. Yaani mimi na imani mashabiki wa Simba ukiwauliza hivi ngao ya jamii mnaiongeleaje, wanaweza kusema ngao ya jamii ya mwaka gani? Watakuwa washasahau. Yaani ndio maana nasema napomhoji shabiki wa Simba, huu umejiandaa kisaikolojia.
Kwamba yani mara hii tu amesahau.
Kisugu au GB 64 au Mzaramo, ukimuuliza hivi ngao ya jamii mlisema kwamba tumeanza na ngao ya jamii, anaweza kukwambia mwaka gani? Mimi na imani watakuwa washasahau. Sasa wewe kama ulikuwa unatamba na ngao ya jamii, unasema tu bado tumebakiza vikombe vingapi? Tumebakiza vikombe viwili FA na ligi kuu. Alafu nasema kwamba tutafuta na nusu. Sasa ukiangalia sasa CRDB tayari ushaiacha. Ushaelewa? CRDB tayari ushaiacha tayari. Ina maana kwamba ndio ile kauli ya kusema hawamo.
Huko aishatoka.
Alafu sasa ukija na tena kwenye ligi unapumulia mashine kwa kikosi kile. Kwa kikosi kile mimi nasema hivi tarehe 20 kama kikosi ndio kile tarehe 20, yani bora aseme Yanga mpeni point. Tutawaadhilisha.
Mshawahi kukutana wakiwa wadhaifu na wao pia walishawahi kukutana na nyinyi mkiwa wadhaifu, lakini dabi inabaki na heshima yake ya dabi.
Yani so kwa engineer. Engineer ni mtu mwingine, anajua programu ya kuipa ya kuiandaa timu yake na jinsi ya kukutana. Yani kwamba sasa hivi aliyoko yani kinizama zile, aliyo bora sasa hivi ndo ataendelea kuwa bora.
Kwani
Aliyoko yuko chini ataendelea kuwa chini. Yani aliyoko bora hawezi kushuka chini alafu mwenye ambaye yuko chini akashinda. Ni jambo ambalo haliwezekana. Sio kwa engineer huyu, na sio kwa Ally Kamwe, na sio kwa viongozi wa Yanga Africa Sports Club.
kipindi Kibwa na Wakanda ilikuwa ni kipindi gani? Si hichi cha engineer?
Tulikuwa na malengo yetu. Hebu naombeni muelewe. Kile kipindi tulikuwa na malengo yetu. Ile mechi tungefungwa, tulikuwa tunajiandaa na River United ya Nigeria. Tungefungwa ile mechi Nigeria wangeenda, tungesema tushinde ile mechi. Yaani tungeenda kufungwa kule. Kwa hiyo tukasema kwamba waache watawale. Sasa wameshinda, lakini dakika ya mwisho bingwa kawa nani?
Kwa hiyo mmepoteza kule Sauzi.
Sisi tulisema South sijapoteza ya mechi ya Dodoma.
Sikia, umepoteza Sauzi ili uje ushinde mechi hii ya Dodoma.
Na South sijapoteza.
Si mikwaju ya penalty ndugu yangu, kwa nini hujapoteza?
Sasa ndo sasa huko sio kupoteza, hiyo ni kanuni. Yaani sana kutolewa kwa kanuni. Kama Simba alivyoingia hatua ya makundi kwa kanuni.
Kwani Simba Nesi kaondoshwa hapa?
Yes, sasa yule amepigwa nje ndani, ana kapigwa nyuma na mbele.
Yani nazungumzia hapa FA, sikafungwa kule, lakini hapa sikaondoshwa kwenye michuano ya FA kwa mikwaju ya penalty.
Kwa mikwaju.
Ya penalty.
Sasa angalia kwenye klabu bingwa katolewaje. Alafu na unapoongelea kusema kwamba sijui nataka ni nani, angalia kikosi cha Simba na angalia kikosi cha Yanga. Nyewe wenyewe mashahidi, hakuna mchambuzi aliyokuwa anaipa nani Yanga hata mmoja. Kila mchambuzi alikuwa anasema kwamba Mamelodi ni zaidi ya Yanga. Lakini tulivyowashangaza ulimwengu, tulivyoushangaza ulimwengu mpaka sasa hivi duniani kote, yani dunia nzima ishakuwa ni story, yani Yanga imeshakuwa ni historia kwa watu.
Goli linasumbua.
Yani nasumbua vibaya, yani tunawatesa.
Okay.
Kwa wewe mwenyewe nadhani unaangalia kwamba sasa hivi Yanga Afrika duniani inazungumziwa. Watu waliokuwa wanasema underdog sasa hivi yani Yanga nimekuwa giant.
Hem, tumalize mna game dhidi ya Dodoma na mechi ni saa 10. Kwa namna ambavyo natazama mchezo huo unakwenda kuwa aina gani na nafasi unajipa wewe kulikoni Dodoma Jiji? Ndivyo hivyo hata Simba nadhani walikuwa wanajipa nafasi kubwa kulikoni Mashujaa. Unatazama vipi? Unaingia kwa kumheshimu au ndo unaingia na mentality ya kwamba nimetoka kupambana na Mamelodi, hapa pointi za kwangu?
Uzuri sisi Yanga tuna kikosi kipana. Yaani ukisema unaenda kwa kumheshimu unakuwa kama vile unamuogopa.
Ndio.
Wale Simba walisema wanaenda kwa kumheshimu Dodoma. Alafu sasa ukiangalia Dodoma, yani si nani Mashujaa kashinda akiwa pungufu. Yaani na maana ukiangalia rekodi za nyuma kuna siku Simba wale walikuwa pungufu, alafu kulikuwa kuna Guardiola pale, sio wanamuita nani yule ambao tukasikia kimluzi pipi pipi Saido wako pungufu, Juma Saido wako pungufu, wanachezaje sasa?
Juma Mgunda,
Wanachezaje sasa? Sasa ya jana sio kwamba kamluza tukakasikia, ndio maana kwamba hata ukiangalia wachezaji wanacheza wanavyotaka wao. Yaani katika makocha ambao kwamba wataondoka kwa aibu hii Tanzania ni Benchika. Yaani Benchika ataondoka na aibu katika hii Tanzania. Na yule ana tabia ya kuondoka bila hata kuaga. Yule anaweza kaondoka bila kuaga.
Benchika.
Benchika anaondoka bila kuaga.
Abdel Haq.
Anaondoka bila kuaga.
Wenyewe wana ukubali ubora wake.
Ukiangalia jana kagoma hata kuongea na vyombo vya habari, yani anatathmini, anajitafakari kwamba ni aibu gani ambayo nakuja kuipata huku Tanzania. Tulisema kwamba tunamleta kocha profesa, yani kocha professional Gamondi, mtu wa Argentina. Tukasema tuna kazi naye hapa Tanzania kwa ajili ya kutufikisha mbali, na kweli tumeona uwezo wake.
Hem, zungumza na wana Young Africans kuelekea game ya leo.
Na ndio maana nimeongea toka mwanzo, nimesema kwamba wana Yanga walioko Dodoma, ikifika mida fulani, jongeni pale uwanja wa nini unaitwaje ule?
Jamhuri Dodoma.
Jamhuri Dodoma. Msiangalie kwenye TV. Uko Dodoma, Yanga iko Dodoma. Utaangaliaje kwenye TV? Ila tulioko Dar es Salaam ambao hatujapata fursa ya kufika kule, na wengine ambao hawajapata fursa, sote sio Dar es Salaam peke yake, hata mikoa mingine.
Angalieni, lipieni vingamuzi vyenu ili muweze kuitazama Yanga ya burudani, Yanga ya raha. Kama ulikuwa umebakiza siku chache za kufa, ukiangalia Yanga leo utaongeza siku zako za kuishi.
Mimi nikushukuru sana Mashuka.
Asante, asante.
Zela kutune.
Amen, amen. Hawamo.